Nilikuja kupata kumbe niliita Farao, watu wakafikiria nilikuwa naongea vibaya. Sasa leo nimeshagundua wana Misri ndio hawa, ndio hawa. Mtu kama uko na akili timamu unaweza kuja aje mbele ya watu ambe mbele ya mtu useme ati hiyo ilikuwa PR. My friend, mimi nafikiria kuna watu hii Kenya, kumbe bado tuko na mascarecrow. Uongo. Lazima tuelezane ukweli. Sasa hii pale Limuru, mashamba boy na watu wenye wanafanya, kuna kampuni pale Mashamba boy. Sasa tuanze kuanza na mashamba boy. Kabila gani zenye zinaishi pale zinafanya ukulima Limuru? Ni my friend, ni kabila gani zinafanya pale Limuru kazi kama si hizi jamii zingine, na hata zikiongezwa Wakikuyu kidogo, alafu nakuja kutuambia ati Rigathi Gachagua hiyo ni PR. Kitu kingine ya pili, Wakenya wenyewe walikuwa maandamano wengi, watu walikuwa maandamano my friend, na vile walikuwa maandamano, ile kitu yenye ilifanyika gari ya Raila igongwe marisasi, walikuwa magoons au walikuwa magoons? Kwani sisi ni vipofu? Sisi ni vipofu? Marisasi ngapi? Marisasi 8. Na alikuwa tena Mkale, alikuwa anatoka wapi? Polisi ametoka wapi? Ametoka Nakuru. Na huyo jamaa historia yake ilikuwa ni mtu alikuwa amemaliza class 8. Ndiye alikuja akapiga nini? Akapiga ile gari marisasi. Lakini wale wenye walifanya hivyo walikuwa maaskari. So walikuwa watu wenye wame lose hope na maisha. Wao wakipatiwa 50 mia nne waende wakule mratina, wengine waende wavute bangi, wengine wafanye nini, alafu warudi wafanye shughuli zao. Alafu mtu anakuja kutuambia ati PR. My friend, Wakikuyu hakuna pale mahali Mkikuyu alipigana anaambikana. Mbona kama ni Wakikuyu wenyewe, kama ni Wakikuyu wenyewe ndio mtu akuja atuambie hii matanga, huyu mtu alikuwa anaenda, walikuwa anaenda kuchukua mtu mochari, lakini kidogo kidogo basi mbili zikaingia. Huyu mbunge hapa Limuru akaanza kupatia watu mia nne mia nne, kuwapatia hiyo mia nne mia nne. Yaani hao watu walikuwa wakina nani? Walikuwa wakina nani? Na hizo basi hapa ni hapa Kiambu. Hapa Kiambu, I think hapa Kiambu. Kutoka Kiambu huko kote, wakina nani wanaishi huko? Wakina nani wanafanya shamba boy? Wewe kuja hapa, wakina nani? Kama si Waluhya na Wajaluo. Watu wengi. Alafu ukipata zile sura zenyewe ukiziangalia mingi zilikuwa zile zimekauka uso. Watu weusi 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 weusi. Alafu mtu anakuja kutuambia hapa ati Rigathi alikuwa anafanya PR. Wewe unaweza kubali gari yako ya KD, G, ilikuwa KD sijui what. Igongwe gari mwenyewe imeto. My friend, hata kama wewe umenunua gari na unajua uko na pesa, gari kama hiyo uweze ukatuambia ati wewe ndio umefanya PR. Yaani Rigathi amefanya PR mpaka nini? Amefanya PR mpaka Murang'a. Na huyu Farao mwenyewe amekuwa kwa serikali ya Uhuru. Uhuru hajaifanya PR na Uhuru tena hajai mnyang'anya security na Uhuru, na yeye alikuwa anatangaza Uhuru mahali anaenda anasema vile anateswa. Wakenya wakamfanyia huruma, wakaona kweli wanatesa huyu jamaa, ako na maoni poa, atakuja kuongoza hii Kenya. Kumbe kajamaa huyu Farao alikuwa anafanya PR na hii yenye tunaona si PR. PR gani sasa Rigathi alifanya PR ya kunyang'anya security. Vitu zingine my friend, tuongee ukweli. Hakuna kukuja kuongea hapa ati mimi niongee nifurahishe ati mtu mwingine, ati nifurahishe Ruto. Siwezi nikafurahisha Farao. Wewe unaona unateswa kwa nchi nyingine, wewe uko kwa nchi yako unateswa kama mtumwa. Alafu unakuja kuniambia ati mheshimiwa. Mheshimiwa aende huko na matako zake mbili bwana, hata pia mimi niko nazo mbili. Vitu za kutuambia hapa maneno ya Ruto, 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 Farao, Farao, Farao kila siku. Sasa ila ananyanyasa watu. Hiyo magari ikipigwa, ukisikia vile watu wanaeleza Limuru vizuri, wanasema vizuri magari zilikuja, basi ya kwanza ya pili ikaingia. Huyo mbunge akaanza kugawa pesa mia nne, mia nne.
Ya kugawa hiyo pesa kidogo, nini ilitokelezea? Si ni hizo vita? Asanteni, hata nimekasirika.